Hamjambo. Usiku mwingi mnasinzia, hamjambo? Marahaba namna hiyo. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ambaye pia ni rais wa mabunge yote duniani, mwanamke na nusu, si ndio? Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Naibu Waziri, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Nchimbi, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, viongozi wengine wa vyama vya siasa mliopo nasi, viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi binafsi, wana sanaa, wana EFM kiongozwa na kaka yao Sebo, media zote zilizoko hapa, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hamjambo. Haya, kwanza ni wingi wa shukrani kwa kijana wangu Harmonize na management yake kwa kunialika kwenye uzinduzi huu. Kama mnavyojua, leo tulikuwa na mkutano mkubwa hapa nchini, mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika, ambapo tumeufanya nchini kwa sababu Tanzania mwezi huu ndio mwenyekiti wa baraza hilo, na mkutano huo lazima ufanyike kwa mwenyekiti. Tumeumaliza vizuri. Sasa wasaidizi wangu wakasema, mama, ukimaliza huo mkutano saa zitakuwa nyingi na umechoka, hii shughuli ya jioni vipi? Kaambia hapana, nitakwenda. Kwa hiyo tuko hapa kwa pamoja kuutukuza usiku huu, usiku wa muziki wa mama. Na ninaona picha za mamama mbalimbali wako hapa, lakini kuna mamama wako kwenye meza. Sasa huu ni usiku wetu, muziki wetu, ni muziki wetu. Na nilikuwa namwangalia Harmonize, nikamvuta Harmonize wa miaka 5, 6, 8 nyuma na alivyo leo. Ameniimpress sana sana. Unamuona Harmonize aliyekuwa, na vivyo hivyo nikiwatizama vijana wengine na waona vijana wangu wanamuziki wa sanaa nyingine jinsi wanavyokuwa. Wanakuwa yote, wanakuwa kimuziki, wanakuwa kwenye kazi zao, wanakuwa akili, wanakuwa na maarifa zaidi, wanakuwa watu wazima. Kwa hiyo katika safari ile kuna marekebisho kadhaa unawaona wanafanya na wanasimama kama watu wazima. Kwa hiyo inanipa faraja sana. Nawapongeza vijana wangu wote kwa leo ni wanamuziki, lakini na wengine wanaofanya sanaa mbalimbali. Nilikuwa namsikiliza Harmonize alivyokuwa anasema hadithi zake, alivyotoka kule Chinga akaja Dar es Salaam, alivyo haso, yanayomkuta, anavyompigia mama yake. Ni safari ambayo wengi tumepita huko, wengi wetu tumepita kwenye safari hiyo. Sasa na ndio maana nikasema kuna ukuaji, kuna growth kutoka kule alikotoka mpaka aliko leo, kuna growth. Katikati hapa kuna mapambano au masaibu mengi yanawapata vijana, kiwemo lile alilotuambia la mahusiano. Kila anayegusa naona sia, naacha, anachukua mwingine sie, mpaka anatendwa ndio anaingia adabu, anasema sasa nabakia na huyu. Kwa hiyo yote ni mapito, na alipofika sasa ni growth, na hayo wanapita wengi. Vijana wangu wengi wanapita hapo, kina Rayvanny. Rayvanny upo? Omi yupo, Dimples.
Upo? Aya, Nasibu yupo? Hayupo. Lakini wengi wanapita kwenye mapito hayo. Kwa hiyo wamekuwa na wametulia. Nimesikiliza nyimbo nyingi alizopiga Harmonize hapa sasa hivi, lakini nyimbo mbili zimenikaa sana kichwani. Moja, usikate tamaa, never usikate tamaa. Huo wimbo ameupangilia vizuri, ameutunga kwa ubunifu mkubwa sana, na ni hadithi au ni maudhui au wasaa wa kweli kwamba katika maisha usikate tamaa,